Ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini. Unajua unatakiwa uoge ili nyota ing'ae. Mtu anakupaje gari bure bure? Natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi. Ndivyo walivyokusudia kuniua. Walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Alo, uchawi upo.
Msanii wa mziki wa Injili GoodluckGozbert ameeleza sababu za yeye kuchoma gari aliyopewa zawadi na mtumishi wa Mungu. Ameelezea sababu mbalimbali kwa sababu gani ameamua kuchoma gari ile moto. Hapo mbele kuna interview inayoonyesha sababu kamili alizoelezea na sababu zipi za msingi zilizomfanya yeye kuchoma gari ile aliyopewa zawadi na mtumishi wa Mungu. Kumekuwa na maneno mbalimbali yaliyozuka katika mitandao ya kijamii baada ya tukio hilo alilofanya mtumishi wa Mungu GoodluckGozbert, lakini kila mtu aweze akajua kipi Mungu amekusudia kwa mtumishi huyu wa Mungu. Hebu tusikilize alichokiongea mtumishi wa Mungu GoodluckGozbert kuhusiana na maamuzi yake yeye aliyoyachukua kuchoma gari ile aina ya Mercedes Benz alopewa na mchungaji ama mtumishi wa Mungu. Hebu tusikilize nini alichokisema GoodluckGozbert.
Ulipewa gari na mtumishi wa Mungu kama zawadi, na mashabiki wakasema kwamba baada ya kupewa ile zawadi ulinyonywa nyota yako. Tumeshuhudia hata watumishi wa Mungu wengine ambao wakizungumza hata katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba wewe umenyonywa nyota yako na ndio maana hausikiki tena. Labda utuelezee kabla ya kwenda mbele na kuzungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa au kimetokea, utuelezee kwanza ilikuwaje mpaka wewe kuwepo katika eneo lile ambalo ni la ibada na baadaye kupokea gari kama zawadi.
Okay, I think hiki ni kitu niliwahi kukiongelea. Niliwahi kuongelea hiki kitu nikasema sijawahi kuwa na mahusiano ya kufahamiana na mtumishi aliyenipa gari kabla ya siku ambayo nilienda kupewa gari. Sijawahi kuwa na mahusiano naye kwamba nina namba ya simu na nini. Ni kitu ambacho nakirudia kwa of course hata ukiingia YouTube utajua, kwa sababu kwenye ile video siku ambayo unapewa gari utaona kila kitu kiko wazi, hakuna kitu ambacho kinajificha. Na kama ilivyo kawaida, waimbaji tunapokea mialiko kutoka kwa watumishi wengi tofauti tofauti, na yule ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao mimi nimemuona na kuwa mdogo sana. Mdogo sana, aliwahi kuja Mwanza nafikiri kwenye viwanja vya Furahisha nikiwa mdogo. Kwa hiyo sio mtu ambaye naweza kusema oh, mimi ni mtu naweza kupay attention kuangalia huyu huduma yake ikoje, huyu anafanyaje kazi na nini, kwa sababu tunaenda kwenye mialiko maeneo mengi sana. Kitu ambacho baadaye when I began my walk with God, nilipoanza kumtafuta Mungu, kusikia sauti yake kwa habari ya mambo yangu, kuna vitu vingine akaanza kunifunulia na kunionesha na kunifundisha kwa habari ya vitu kama hivyo ambavyo ni makosa ambayo yamefanyika na watumishi wengi kwa sababu ya pattern tulioikuta, kwa maana ya kwamba daftari tulilolipokea kutoka kwa wale waliotutangulia ndio hilo tuliendelea kuandika kutokea kwao. Kwa hiyo sikuwahi kumfahamu kabla, kwa maana ya kwamba tunafahamiana au ni rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu nimeenda na ilikuwa ni surprise ya pale kwa pale, na nikapewa zawadi ya gari, ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote. Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini, kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? So kwenye kichwa changu na ufahamu wangu nilikuwa najua kabisa ya kwamba okay, wanachokitumainia watu au wanachokisubiri watu kutoka kwenye hii zawadi ya gari definitely ni kitu kibaya, especially maadui zangu, of which huwezi jua katika kundi la maadui na marafiki, huwezi jua Marafiki ni wapi, kwa sababu maadui ndio huwa wana kelele sana kuliko marafiki. Okay? So nilikuwa nategemea vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba kutegemea watu, kutegemea kitu kibaya kinipate baada ya hicho. Sikuongelea ukuona mahali popote naongelea, lakini nilikuwa najua kabisa automatically kuna kitu watu wanategemea kinipate, kuna kitu watu wanakisubiri. Of course baadaye Roho wa Mungu kuna vitu alinifunulia nikajua, Mungu akitupa neema tutavizungumzia. Ndio